Hivi vitendo vimekuwa sasa hivi ni vingi vya mauaji, lakini huyu hajakusudia, lakini kuna wakati unaisoma hiyo taarifa nikakumbuka kuna aliyefanya hivyo kwa kukusudia, alafu ni mama.
Huyo hajakusudia. Ndio.
Kwenye pitapita zangu huko nimeona kuna binti ambaye yeye anadaiwa kwamba ni mfanyakazi wa baa. Ana umri wa miaka 21, ameweza kumnyonga mtoto mchanga.
Huyo ni mama kamua mtoto.
Ehe.
Juzi kuwa na taarifa ya mtoto kamua mamake kisa mgogoro wa ardhi.
Sasa hii ni mama ameua mtoto ambaye huyo mtoto
Dar es Salaam wamewashikilia wale vijana wawili waliomuua ndugu yao, umenelewa, ambaye wamemtupa kwenye shimo la choo.
Ya. Ndugu yao. Umeona taarifa ya Muliro.
Lakini bwana, jana ilikuwa ni almost niseme kama wiki hivi, kuna kisa kimoja nakifuatilia kutoka pale nchi jirani, pale nchini Kenya.
Aha.
Yupo binti mmoja ambaye yeye alifungwa, yuko jela, na yeye alishiriki, yani aliua watoto wake wawili na alikuwa anaelekea kuua mtoto wa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Sasa yule binti bwana, katika ule mkasa ni mfungwa, katika ule mkasa anasimulia kwamba yeye anaamini imani za kishirikina ndio zilisababisha auwe.
Mm. Au.
Wakati akitenda lile kosa hakuwa na akili timamu.
Mm.
Anaeleza kwamba alitembelewa na dada pamoja na mama mkwe nyumbani pale kwake, wakati akiwa na mtoto mdogo yule wa kike, akiwa na miezi 3 yule mtoto mdogo.
Mhm.
Sasa alivyotembelewa pale, yule mama mkwe akasema amekuja kwa ajili ya kumnyoa mtoto wake yule mdogo wa kike.
Mm.
Sasa imekaa
Ambayo imekaa kitamaduni sasa.
Mhm.
kitamaduni, lakini yeye akaja akajaribu kuwaza, mbona kwa utamaduni wao mtoto ashanyolewa, alinyolewa na baba yake, inasemekana ananyolewa akiwa na mwezi
Mmoja.
Moja.
mmoja, umenelewa?
Mm.
Baada ya pale wakaendelea na zile ratiba na nini na masuala mengine. Sasa ikiwa imeelekea, yeye anaamini wale walikuja kumpandikizia vitu.
Okay.
Mhm.
Umenelewa?
Okay.
Alivyokuja yeye baadaye akawa amekaa anadai, alikuwa amembeba mtoto wa kike, mtoto wa kiume wakati anakumbuka kitu cha mwisho, mtoto wa kiume amekaa kwenye miguu, afu mtoto mwingine wa kiume amesimama nyuma.
Yeah.
Kwa alichokifanya yeye akawa amemnyonga yule mtoto wa kiume mmoja, amekufa.
Mhm. Mhm.
Amenyonga mtoto wa kiume mwingine, amekufa. Anakuja kumnyonga mtoto wa kike huyu mdogo sasa, ambaye ndio mdogo.
Wa kike. Mm.
Akaona ile, yaani yule mtoto wakati amefika ile sehemu ya kupumua, ile kupumua kwa tabu, yani ikawa ghafla mama mkwe akawa anatokea.
Mm.
Wakati mama mkwe anatokea, alivyotokea ndio yule sasa akili ikawa inamrudia.
Ninarudi.
Mhm.
Umeelewa? Alivyokuwa inamrudia akili, wakasema walizungumza vitu na mama mkwe ambavyo vilizungumzwa, lakini yeye akaona okay, si sawa, haiko hivi.
Mm.
Akajaribu kuita watoto wake wale wawili, akaona hawaitiki tena. Sema akasema si kawaida, kama wangekuwa wamelala wangeitika.
Mshakata muda.
Kwa ikabidi yeye mwenyewe atoke aende polisi.
Mm.
Akaenda polisi, jamani,
Okay.
Mm.
mimi nimeua watoto wangu na nilikuwa na
Mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
umeelewa?
Mm.
Walivyokuja kwenye wao walichunguza, wakampeleka kupima akili, kama huko tunasema Milembe.
Ah.
Walivyoenda kupima akili wakakuta na akili timamu. Akaenda mahakamani, lakini bahati, yani hata mahakama ilimkuta na hatia lakini ya kutokukusudia.
Okay.
Nadhani alifungwa miaka kama 3. Sasa nilikuwa najaribu kuhusisha hivi visa kwamba yeye anachotaja, yeye anachokiamini, anasema haikuwa akili yake,
Mm.
Yeah.
ila anaamini imani za kishirikina na ndio zilimfumba hadi kutekeleza kile kitu.
Mm.
Yanajitokeza mengi sana. Kwa wakati unazungumza hiyo nilikuwa naona taarifa pia kwenye gazeti Raia Mzalendo.
Mm. Aha.
Mwaka jana nafikiri tulifanya moja ya story ambayo ilikuwa na tension kubwa sana Isakalilo pale,
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
ya muumini kuishi na maiti ya mchungaji wake
Maiti.
Aha.
kwa zaidi ya miaka 2 ndani akiamini atafufuka.
Mm. Mm. Mm.
Gazeti hapa limeandika mama agoma mwanaye kuzikwa Morogoro akitaka aombewe ili afufuke.
Ala.
Aha. Hata mimi hiyo nimeiona.
Umeona eh?
Na upande wa baba wanataka taratibu za mazishi ziendelee, ila mama hataki kabisa, anasema anaomba mtoto, maiti ile ipelekwe kanisani ikaombewe kwa sababu anaamini mtoto wake atafufuka.
Mtoto.
Mtoto kalala.
Mm.
Anaamini ndicho ambacho alikuwa na nani? Anaamini yule muumini Agnes.
Agnes alikuwa naamini mchungaji amelala.
Amekaa hiyo miezi miwili ambayo amekaa naye. Sasa huku tena tunakuja kuona mama na Sasa najua hivi ni wanandoa, yaani tujaribu tutafute wenzetu walioko pale Morogoro watusaidie. Ni wanandoa ambao wanaishi katika ndoa au ni wazazi wenza? Unajua kuna ile kwamba labda pengine mnakuwa ni wazazi kwamba mama anaendelea na maisha, baba anaendelea na maisha.
Kuna hiyo
Na hapa inavyotokea kifo, niamini mimi, mmoja ataamini mwingine labda ndiye ameshiriki kwa namna
kuna kitu kafanya.
Oho.
moja au nyingine.
Ama pia wanaweza wakawa ni wanandoa, lakini kwenye hili mmoja amefumbwa ufahamu, kama huyu ambaye anaamini atafufuka. Kwa sababu mimi ninachojua, tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Kwa mfano Wakristo tunaamini kwamba there is life after death,
Ndio. Aha.
Yeah.
kwamba kuna maisha baada ya kifo, na njia pekee ya kutoka kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi, ambao umejaa mateso na kila kitu, ulimwengu wa damu na nyama, ya kwenda kwenye maisha ya milele ni kifo.
Akifa.
Hakuna njia nyingine. So unashindwaje kuamini kwamba ndugu yako amefika wakati wa kwenda kwenye maisha ya milele, na tunajua kwamba njia pekee ya kwenda kwenye maisha ya milele ni kifo?
Yeah.
Unashindwaje kukubaliana na nature?
Hivi ni kweli kwamba ni imani au pia kuna tatizo la afya ya akili? Unajua wakati na kusikiliza ukiwa unasoma hapo hiyo taarifa nikafikiria huenda mama ana shida. Unajua kuondokewa na mtoto sio kitu rahisi, eh? Kwa hiyo anaweza akawa kwa namna moja au nyingine akili imeathiriwa.
Okay.
Kwa hiyo hajakubali, yani hakubali kama anaona yani sio kitu kinachowezekana mtoto yeye kumzika mtoto wake.
Hiyo ni moja. Vipi kwa yule muumini ambaye aliondokewa na mchungaji, naye ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba mchungaji wake ameondoka?
Ile sasa kwenye imani.
Ni pale pale Shadrack. Yaani unajua mimi kwangu binafsi naweza nikasema bado ni ile ile kama ambavyo Doris anasema changamoto ya afya ya akili. Unajua wakati mwingine mwanasiasa nguli na ambaye amewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kikwete, aliwahi kusema kitu kimoja.
Ndio.
Alilinganisha ndege, yule ndege anayegonga pamoja na mbayuwayo, ambapo aliambiwa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Na kwako.
Umenelewa?
Aha, kabisa.
Wakati ndio maana ukienda kwenye zile hizi taasisi za dini, wakati zinakufundisha, kwa mfano mimi nikitolea mfano moja ya dini ambayo naiona ina mafunzo mazuri sana, dini ya Uislamu. Wanavyokufundisha kuhusiana na Mwenyezi Mungu, lakini wanakusisitiza na wewe kuisoma Qur'an takatifu, kusoma hadithi, kusali. Wenzetu pengine naweza nikawa nasema kusali, kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yaani kupitia kwamba Shadrack, wewe ni mimi ni sheikh, nimekuja nimekuambia kuna 1 2 3 4 5 katika Qur'an takatifu. Wewe Shadrack umepokea yale ambayo mimi nimekuhubiria. Baadaye wewe utakuja kuisoma na kuangalia, je, kile ambacho sheikh anakisema ndicho ambacho kipo, lakini kupitia kusoma inakuongezea maarifa. Sasa kwenye hizi imani siku hizi, kwenye zama za sasa hivi, tunajikuta tunakuwa tuko busy sana kwenye kuamini vile vinavyozungumzwa, umenelewa? Kuamini vile vinavyozungumzwa, lakini tunasahau kurudi kwenye ile tunasema ni manubook yetu zetu sisi.
Kabisa.
Unajua mwongozo.
Mwongozo.
Mwongozo,
Umenelewa? Vitabu vinavyotuongoza. Kwa upande wa Mkristo ni Biblia, kwa upande wa Muislamu ni Qur'an takatifu.
Yeah, sure.
Umenelewa? Kwa hiyo kama ni tunataka hivi vitu, ni tunapaswa kurudi. Shadrack, wewe ni mchungaji wangu. Unakuja unanieleza Shadrack hakuna kufa katika dunia ya leo. Umenelewa?
Ndio.
Naenda na basi, hakuna kufa katika dunia ya leo. Bahati nzuri leo tuna smartphone.
Kabisa.
Basi naweza nikagoogle tu Biblia inasema nini kuhusu kufa.
Kuhusu kifo.
Umeelewa? Nakutana na habari inayosema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
Na mwanamke.
Na mwanamke siku zake ni chache.
Umeelewa? Siku zake ni chache. Sasa kama mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, kwa nini mimi nisiamini kama kuna kufa?
Bahati mbaya kumekuwa na upotofu sana kwenye mafundisho haya ya Injili, kwa sababu tunazungumza haya, wapo baadhi ya viongozi wa dini ambao wamekuwa wakizungumza haya kila uchwao kwamba ana uwezo wa kufufua wafu. Wapo ambao wanasema kwamba ana uwezo wa kuponya hata maradhi haya ambayo tumekuwa tukisumbuka nayo kama dunia, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Sasa mtu akishajenga imani, mchungaji wake kamwambia bwana, Yeye anaweza kumfufua mtu. Na inawezekana pia mchungaji amwambia mtoto amelala huyo.
Yeah, inawezekana.
Amelala tu.
Na mimi nimejaribu kumuelewa sana pia Shed Ephraim hapo kwamba sasa hivi watu wengi yani kwenye imani tunawategemea sana wale wanaotuongoza, tuseme kama ni wachungaji ndio tunawategemea sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamebweteka, yeye anachosema mchungaji ndicho anachokiamini, lakini tunasahau kurudi kwenye maandiko yanasemaje.
88.5 Shamba FM.